Hamjambo ndugu zangu Wakongomani, ninyi ambao mnanifuata hapa kwa video fupi hii ambayo nilitaka nifanye leo. Nayo si kwa sababu nina mengi ya kuzungumzia, bali ninajua mafikiri ndani ya mafikiri ya kila Mkongomani wa kweli ambaye anaipenda nchi kwa sahihi, anafikiria mapambano ambayo yanaendelea pale Bunagana, anafikiria Wakongo wenzetu ambao wanalala maporini na wengine wamekuwa katika hali ya ukimbizi katika nchi jirani na zaidi sana katika nchi ya Uganda. Lakini jambo la kwanza ni kwamba sisi sote tuko nyuma ya FARDC na tunachunga ushindi, haidhuru wakati wowote ule. Sababu ushindi wa kwanza ni katika matumaini na katika imani. Tunajua kwamba nchi yetu muda si muda itafunguliwa na tutakuwa huru katika nchi yetu. Rwanda ya Kagame inatumia kikosi cha wanamgambo au rebels wa M23 ambao mnaita M23, na hakika hii hali imedumu sasa, imedumu na tunaamini kwamba muda umefika kwamba Mungu aweke mwisho kwa haya, kwa sababu kwa kila jambo kuna mwanzo na kuna mwisho. Lakini kumbukeni tena, Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Matumaini yetu ni kwamba muda si muda, yale maeneo yote ambayo yalikuwa kwenye mikono ya M23, Mungu atasaidia. Hatujui sana dakika, lakini tunachokijua ni kwamba Mungu atatumia majeshi yetu ya DRC na maeneo yote yale yatagombolewa. Lakini neno nilitaka niliseme ni kwamba mara mingi sana nimekuwa nikisisitiza kupitia media fulani fulani kwamba nchi yetu ya Kongo haitasaidiwa na Umoja wa Mataifa, haitasaidiwa na hizi nchi za Afrika ya Mashariki, muungano wa nchi ya Afrika za Mashariki EAC, bali msaada kwa Wakongomani utatoka katika kujitoa wenyewe, utatoka katika determination ya Wakongo wote kusema tupiganie nchi yetu, kuwa zaidi na malengo na kuacha kwanza mapambano na mafarakano ya hapa ya pale na maanisha ya ndani kwa ndani. Tujue kuna vita vinaendelea na adui wetu, sisi wote ni adui moja tu, naye ni RPF na Rwanda Defense Forces ya RPF au yake Kagame, sababu ulimwengu mzima kwa leo sasa unajua kwamba hatupigani na M23, tunapigana na Rwanda, tunapigana na Rwanda. Na kwa message fupi hii nilitaka nimwambie Antonio Guterres, huyu ambaye ni General Secretary wa UN, kwamba UN imekuwa hapa katika nchi fulani fulani kuleta tu migogoro, wenyewe wanaunda vikosi fulani fulani, terrorist groups, wanazisupport, wanazifinance, na wenyewe tena wanarudi kujifanya wenye kupigana na hizo negative forces. Yani ni ile wanasema kwa Kifaransa pompier pyromane. Yeye alisema kwamba UN haina na silaha za kupambana na M23, lakini kwa muda wa siku 4 hizi au 5 FARDC imeweza kuwaonesha kwamba inaweza kupambana kweli na kujihami, inaweza kulinda nchi yake kwa jinsi inavyofaa, hata kama inaachiliwa na ulimwengu mzima. Sababu tizama, Ukraine imeshambuliwa na Russia, na papo hapo Umoja wa Ulaya walisimama, UN imesimama, ulimwengu mzima umesimama kuja kusaidia Ukraine. Lakini Kongo yetu imeshambuliwa kwa muda wa miaka 28 sasa leo hii, Rwanda ikiwaua watu DRC, Umoja wa Mataifa kimya, Umoja wa Ulaya kimya, nchi zote zenye uwezo na nguvu na mamlaka kimya, vikao na vikao tu, reports na mariports tu ambavyo havitupeleke mahali popote na havitusaidie kwa neno lolote. Lakini sasa Wakongo ndiyo solution kwa problem hii ambayo tumebebeshwa kama mzigo na Rwanda. Rwanda ni adui, Rwanda ni adui, na lazima tunayasema, na si kuyasema tu, bali Tunaishtaki Rwanda kupitia Umoja wa Mataifa, kupitia hata kwa wakati unaofaa tutaipeleka The Hague. Tutapeleka Kagame The Hague. Tutampeleka. Ninyi subiri tu, hii ni siasa, na siasa si mchezo wa mpira ambao tunajua kwamba baada ya dakika 45 wanageuza na finally wanacheza 45 nyingine na hapo imekwisha. Hapana, siasa ni kigeugeu. Leo ni wewe uko juu, kesho uko chini. Na diplomatically Kagame anajua kwamba sasa yuko ndani ya makwapa ya DRC. Anajua hili, anajua muda huu sisi ni opponents wa DRC, wa government ya Tshisekedi, lakini kwa muda huu sio muda wa upinzani. Muda huu ni muda wa kuunga, wa kuweka mawazo yetu, mafikiri yetu, nguvu zote zetu pamoja ili tupambane kwanza na adui, na baada ya ushindi sasa tujue ni la kufanya. Tutakaa meza moja kama watoto wa baba na mama moja ambaye ni DRC, na kujua sasa nini tufanye. Lakini kwa muda huu tusimame kama mtu mmoja, tuunge mkono FARDC na tukemee kabisa Rwanda na hizi nchi za muungano wa nchi za muungano wa nchi za Mashariki ya Afrika ambao wanajifanya kutusaidia, kumbe ni wao wanatusonga, wanatuchoma mkuki mgongoni. Basi kwa haya nilitaka tu niseme haya maneno madogo, maneno machache, nitarudi ili tuyazungumzie kwa undani. Mungu ailinde DRC, Mungu alinde majeshi yetu ya FARDC. Asante.